Marekani imetangaza mipango ya kupiga marufuku uuzaji wa program ya antivirus iliyotengenezwa na kampuni ya Urusi ya Kaspersky kutokana na madai ya kuwa ina uhusiano na Kremlin. Ushawishi wa Moscow kuhusu kampuni hiyo ulidaiwa kuwa hatari kubwa kwa miundombinu na huduma za Marekani kutokea. Alisema kuwa Marekani ililazimika kuchukua hatua kutokana na uwezo wa Urusi na nia ya kukusanya na kushambulia taarifa binafsi za Wamarekani. Kaspersky kwa ujumla haitaweza tena, miongoni mwa shughuli nyingine, kuuza programu zake nchini Marekani au kuweka maboresho kwenye programu ambayo tayari inatumika. Kaspersky alisema inakusudia kufuata namna zote zinazopatikana kisheria kupinga marufuku hiyo na akakana kujihusisha na shughuli zozote zinazotishia usalama wa Marekani. Mpango huo unatumia mamlaka makubwa yaliyoundwa na utawala wa Trump kupiga marufuku au kuzuia shughuli kati ya makampuni ya Marekani na makampuni ya teknolojia kutoka mataifa, yaani maadui wa kigeni kama vile Urusi na China. Wakati kampuni hiyo ya kimataifa ina makazi yake makuu mjini Moscow, ina ofisi katika nchi 31 duniani kote, ikihudumia zaidi ya watumiaji milioni 400 na wateja wa makampuni 270,000 katika zaidi ya nchi 200, Wizara ya Biashara ilisema hivyo.